Vya maradhi yanayosababishwa na maji chafu vimeanza kuripotiwa katika maeneo ya Pokot kaskazini na magharibi. Hali hii inachangiwa zaidi na uhaba mkubwa wa maji ambao unaofanya wenyeji kwenda kuteka maji kwenye visima vinavyotumiwa na wanyama pori. Sasa wakazi wa maeneo hayo wametoa wito kwa serikali kuchimba mabomba zaidi ya maji ili kutatua uhaba huo.
Ile miradi ilichelewa 2 years running sababu mashini iliharibika, na pili mvua ya mwaka jana, mnakumbuka tulikuwa na landslides na too much rain, so ikaleta ndio ikadelay kila kitu, lakini sasa tumeweka, tumezindua na mradi imeanza officially leo hii na kuendelea.
Sisi tumepitia changamoto mingi sana sababu ya maji. Tunaenda maji maili mingi sana, na hata mifugo wanaumia, hata sisi wanadamu tumeumia sana sababu hatuwezi pata maji. Hii maji inatusaidia sana sababu tukikunywa maji hapa karibuni tunaweza kusaidika kabisa.
Kwa sisi kama wakaji wa hapa, hii borehole imetusaidia sana na itasuluhisha shida nyingi, kwa sababu utakuta ya kwamba magonjwa mengi ambayo inatusumbua katika sehemu hizi ni yale ambayo inatokana na maji chafu. Kwa mfano magonjwa kama typhoid, magonjwa ya kuharisha, hata ya homa ni kwa sababu ya kunywa maji chafu. So nafikiri hii maji tukitumia hii maji ya borehole itakuwa ni suluhisho kwa mambo mengi.
Na mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri wa dini ya Kiislamu kaskazini mwa